Chakubimbi, umepata faida gani baada ya kusema oh, Zai ndo aliorganize huu mkutano? Ukafikiri kwamba utabaki au labda ukafikiri utabaki peke yako? Wewe hauna thamani sasa hivi, thamani yako imeshashuka, wala huwezi kuonekana wa maana tena. Sasa kapaki virago vyako, urudi uswahilini ukaendelee kuuza mwili. Yaani mimi ninachojua siondoke humu ndani, sina pa kwenda. Mke mkubwa, nitaenda wapi? Mimi siondoki. Yaani mwanaume akija leo ananikuta hapa hapa, yaani humu ndani mimi sitoki. Ndio nishasema tena hapa, nataka niende zangu jikoni nikapike kabisa. Kama nyie mnaondoka ondokeni tu, lakini Mwanahamisi mimi sina pa kwenda. Sasa nisiseme ukweli, ila Mwanahamisi unajizalilisha mwenzangu. Mwanaume ametutendea yote hayo, mmemfumania live na mwanamke ambaye anamuita eti ni business partner sijui. Bado hutaki kuondoka, unajizalilisha. Umemfumania mwanaume anatakiwa kuombe msamaha, wewe ndo unamuomba msamaha kweli? Mbadilika bwana, mwanaume lazima ajue thamani yako. Wewe ondoka tu, kwani kabla ya kuja hapo ulikuwa wapi? Si ulikuwa una kwenu wewe? Wewe nenda kapumzike, kwani si umeambiwa ukapumzike? Kwani umepewa talaka au? Siwezi kuondoka, yaani siwezi. Huyu mwanaume ni mshenzi sana. Nyie mnahisi mkiondoka hapa ndani anaweza akaoa wake wengine. Haya, shauri yako. Mimi ngoja nikapange virago vyangu niondoke mimi. Zai, tunaongoza na wote au? Sawa, tuondoke. Nyie kabla ya kuondoka mimi na wazo, tubakini tu jamani. Sasa mnaelekea wapi? Ni bora tubaki tujishushe, tumuombe mwanaume msamaha. Mimi kwa kweli sasa sina kurudia ile maisha ya zamani. Mke mkubwa, unaacha nyumba yako kweli? Kisa tu mambo ya kijinga. Baki. Akija mume wetu tumwangukie miguuni mwake, tumwombe msamaha, tuendelee kubaki. Maisha huko nje ni magumu jamani. Hapa tunakula, tunalala bure, tunavaa, tunakula tunachokitaka. Mimi sipo tayari kabisa kutoka hapa. Ni kweli kabisa Zai, ni bora tu tubaki. Tumwombe mume wetu msamaha. Tunamjua mzee Musa. Ukimwomba tu msamaha anakusamehe kuliko kuondoka. Bakini tu nyie, mi naondoka. Lazima nimuonyeshe mwanaume aone thamani yangu tena. Kwaherini jamani. Nisubiri Zai, usije ukaondoke, nataka tuongoze wote. Mume wangu, karibu nyumbani. Karibu nyumbani mume wangu.
Unafanya nini hapa Mwanahamisi? Si nimeshakataa? Nimesema kila mtu aondoke ndani ya nyumba yangu. Kwani hukunisikia au?
Mume wangu, nipo chini ya miguu yako, naomba unisamehe. Ni shetani tu alinipitia. Nisamehe, mimi nitaenda wapi mimi jamani? Sina pa kwenda.
Nimesema uondoke. Ondoka ndani ya nyumba yangu.
Mume wangu, naomba unisamehe, sintorudia tena kweli. Nakiri nimekosa. Nisamehe tu mimi nibaki.
Nakupa siku 2 uwe umejipanga na kuondoka humu ndani. Nahitaji kuwa peke yangu.
Mume wangu, mbona unanishtuka?
Unafanya nini hapa wewe? Si nilisema muondoke au?
Shh, mume wangu, usiwe na hasira kiasi hicho. Sogea basi. Au nije mimi? Nije hapo?
Punguza nguo basi mume wangu. Fatuma, mbona unafurahi hivyo mwenzetu? Kuna nini? Na unavyopenda mziki, yaani muda wote una vibe tu. Kwangu kumechacha. Bwana anitaki, ananiambia niondoke. Hiyo furaha yote unaitwa au mwenzetu unabaki? Maana naona unakaanga hadi na mayai kabisa. Kubaki lazima nibaki. Mimi ndo Fatuma mtoto wa mjini bwana. Unaweza ukaenda ungana na wenzio, ila hii nyumba nishasema. Hii nyumba ilivyojengwa jengwa tu, mandhari yake yanaendana na mimi. Mimi Fatuma, nyie wengine Kwa hiyo bidada, paki virago vyako uondoke. Mimi ndo ninabaki namtunza mume wangu. Mume wangu peke yangu, sio kushare. Ndo unavyojidanganya eh? Sasa mimi ndo Mwanahamisi King'ang'a. Hapa patoki mtu. Kama ndo unavyojidanganya na huyo sijui ndo mume wako, mimi hapa siondoki. Nitafia hapa hapa na nitazikwa hapa hapa. Pole mwaya unayejipendekeza kwa bwana hakutaki. Yaani mimi saizi na mzee Musa mambo ni lele lele. Hapa namtengenezea kiamsha kinywa, nampelekea chumbani tukaenjoy. Alafu baadaye lunch tunatoka. Sasa sijui utakula nini? Yaani mambo nimejua kuyatengeneza mwanamke. Sio wewe mshamba tu. Shauri yako.